Yedha, nikusalimu wewe unayetufuatilia muda huu. Jina langu unaitwa Malu Tony the African Mufasa. Hii ni iycsigntv na leo kama kawaida yangu siwezi kuwa peke yangu. Nipo na ndugu yangu ambaye atakwenda kujitambulisha kiurefu, anaitwa nani? Baba, karibu.
Asante sana tuliano IYC Sun TV na omena nkibochibwa isuso nyombo chamilo bebero lombo kenge bullet proof nyama nyama obekile kibwana wote kwa wana masalama au onki ulwa divongo mwana wa ntikomo tushika sita hapa chino sukwango chine kakwa mpya All Star itebya umbula yani sambo tole hano o ombo ya bito bya.
Okay. Yes, kama mnavyoona mazingira, hii ni Elekezo, ni apartment ya Elekezo. Tumekuja hapa kuja kuonana na kiongozi wa emu ya Mbembe Mbondo hapa kwetu Idaho, kufuatia tukio lililotokea la kushangaza na la kusikitisha lililotokea hapa kwetu jijini Boise, Idaho, la kijana kuweza kujichoma kisu tumboni na kutaka kujiua. Tunataka tusikie kwa upande wake ni nini kilitokea, sababu ni nini na vitu kama hivyo. Kwa kutaka kutufuatilia, kaa nasi, usitikisike kwenye TV yako na tufuate tuende ndani. Karibu.
Asante.
Tayari.
Beno ekolo ekolo yoi. Ekolo ekolo yoi. Okay. Odi odi.
Karibu.
Ekolo ekolo.
Mimi wana lupango.
Obo o. Yangine yangine.
Malu. Maake mtu ndubi.
Twaola.
Uchola.
Twaola. Yes.
Karibuni.
Yeah. Kama mnavyoona tumemkuta kiongozi wa emu ya Mbembe Mbondo hapa kwetu Idaho akichoma nyama, eh? Yupo kwenye fence, mtatuia radhi kwa hilo, hatukuweza kumjuza wala nini. Tumemkujia kiondo anavyosema Wabembe. Lakini yes, kama ataturuhusu tuingie ndani basi tutaingia ndani na tuweze kuongea mengi kuhusu tukio tulilozungumzia hapo mbele.
Tatocholaka.
Basi kaa kwa kutulia uweze kutufuatilia. Yeah? Yes, nikukaribisha sana kwa mara nyingine. Tumeingia ndani. Asante sana kiongozi kwa kutukaribisha ndani. Lakini pia niombe radhi kwa sababu tumekujia ghafla, lakini umetukaribisha.
Okay.
Hilo ni shukuru sana. Na nimekuja tu kwa vitu vifupi. Eh?
Okay.
Nafikiri siku hipo ambayo tutakuita ofisini kwetu ama studio zetu tutaongea mambo mengi. Lakini kabla ya yote ama awali ya yote uweze kwanza kujitambulisha. Unaitwa nani, wazifa wako kwa wale ambao hawakujui, maybe state za nje waweze kujua tunaongea na nani.
Okay. Okay, na mimi nisema asante na karibuni. Kwa majina naitwa Basengelele Bonane. Mimi ni mume wa mke mmoja na watoto 7, karibuni 8.
Ndio.
Kwa sababu mke wangu ni mjamzito, karibuni atajifungua.
Hongera sana.
Mimi ni mwenyekiti wa Mbembe Mbondo hapa kwetu Idaho. Ndio.
Asante sana.
Ndio.
Yes, kama alivyosema tupo kwa mwenyekiti wa emu ya Mbembe Mbondo hapa kwetu Idaho. Yeah. Kiongozi, labda nisizunguke sana kwa sababu imekuwa ni ghafla, tusichukue muda wako mwingi.
Ndio.
Sisi tumekuja hapa kwa kitu kimoja tu, na ni kuhusiana na tukio ambalo lilitokea hapa kwetu Idaho, tukio ambalo of course ni la kusikitisha na la kuhuzunisha sana, lakini pia linashangaza. Tukio la kijana wetu wa Kibembe kusikia kwamba ametaka kujiua na kujaribu kujichoma kisu. Tulitaka tujue ili tukio wewe umelisikiaje na umelipokea vipi?
Okay, kiubinadamu nilipokea taarifa hiyo kwa masikitiko, kwa sababu mtu kamili ambaye anaeneza viungo vyote kuchukua kisu na kujichoma, kwa upande wangu na kwa kila mtu ni taarifa za masikitiko, tena za kustukiza, kwa sababu kwetu sisi ama hapa kwetu Idaho ni tukio la kwanza kutokea.
Ndio. Ndio. Of course.
Kijana mwenye miaka 35 kujichoma kisu. Wewe unasema kujaribu, alijichoma kisu. Ni jambo la kusikitisha sana. Nilipata hiyo taarifa kwa masikitiko makubwa mno, tena kwa mshtuko mkubwa mno. Ndio.
Na toshimonda totoche sayo walo patokyo msao ubile ubule na walo usanga nafasi be.
Ndio. Ni vile niweke na bochwa machi mbakalwa nikyo tumi a busuku. Sasa wane machi shika wa machi Na buyifu amake nishitale na shungu la nduko yetu ekyo video yailwa.
Mhm.
Na nashito amanga sana moja kwa moja nopikela yake buchisimu.
Mm.
Napika yake buchisimu. Mbo talo chanya mbibi bikyanga na waza mango tabili ndo babo lo wake mwana.
Ndio.
Tabili ndo babo lo wake mwana. Sasa baadaye nonga nonkomashiki anya simu. Nashito chebu ile yaitana umbuka na pole manga sana wa tukio ekyo itana umbuka ya utumamba kitakiyaka.
Mhm.
Baadaye seke wache pole yane na shito cha sababu beni yatokea mwambaka mpaka awolilienda yoso ni iucha nda
Mm.
wababili. Basi mzee alubani kwamba niwe wakimwambaka alubenga msiti ya 20 ya 80 ya Tennessee
Mhm.
alubana maze fulani fulani kisha bwamishe wano ni munukuu etu ya familia shataka eno etu eno kuliwe byaso no eno batangazaji mwaongeze.
Mm. Mm.
Ni munukuu nalongea na ibuchi yake no nduku yetu waitu walu uke mwele
Mhm.
bo kisha baada ya wo umato ada Tennessee uchano mbo ano to aida mya ebi itashilindwachi kabisa.
Mm.
Kisha msuku chiwe kisha au bibo lusuka kata ni tani uchocho mwele alwanja sentoma angi mitombo ntu lugha ya bembe bakasantoma ele farasi alwanja mitombo kisha wakimto abila yinga
Mm. Mhm.
biwicha tena nibo tatona dale ewe mwenyewe yakiyumba tutangola nake bashira nake rusulusuko osubumbo mbusuko bibo. Sasa ulu ola wapambazuka byangene nose mbo ebochi yanlumiana ite mzee ashitakaye ubu iki
Mm.
ebochi yetu ya machana nyake abila shikala alia. Hasa mwela efitu ya ebochi anlumiana mzee walumiana yobu iki ni yoto anyake ni ubope mwambaka o umanda o bashikilo sanga oshiri maafa mwambaka enda mwele abu ucha se kya shibu ndola mwele hauma to ya nila la mwana amango ila kisha opika janane tu simu la walo ila la video ni ipike la polisi simu ibakile moja kwa moja mpaka obote
Mm. Mm. Mhm. Mm.
ba obote obakile tabalo rusuta yingilemo. Baadaye bola ni umushichwe kolo ibakile na weseki wa mwana ndoko ito amishi msha omo mwana wa ng'ombe
Mm.
ole mwana a ambaka ito operation yatana sawa lakini etimba yaluma tu ibwa.
Mm.
Lakini pia uyanala omwe mama masuku mabulilila ila hospitali mama uchunguzewa ekyo taarifa inina matu ya baada yene ipate kyo taarifa naongea na seke na okyunsao onataka ni wele beno tangazaji na watu wa jumla taarifa matu a kwele akibochi nalozungumza nake.
Mhm. Okay.
Ndio.
Kama kiongozi wa emu ya Mbembe Mbondo, kwa sababu huyu ni kijana wako, nikupe pole kwa sababu ni jambo la kuhuzunisha sana.
Ndio. Asante.
Yeah. Vipi kuhusu hizi taarifa ambazo watu wanakuwa wanasema maybe kulikuwa kuna fujo katika familia, maybe kulikuwa kuna shida za Marekani zimemsumbua, ile nalo liko vipi?
Hilo la taarifa kwamba pengine wana kelele kule nyumbani kwao au pengine shida za Marekani zimemsumbua.
Mhm.
Kwa upande wangu niambie watu kwamba wasijaji mtu, kwa sababu ili mpaka kijana mzima achukue kisu, kuna mambo mengi hapa katikati yanatakiwa watu wakae chini na wajiulize.
Mm. Mm. Mhm.
Alizaliwa toka tumboni mwa mamake mwaka wa kwanza, wa pili, miaka 20, 30 mpaka 35, chukua kisu tu kujichoma.
Mm.
Kelele zinakuwa ndani kila mara. Wewe na ndugu yako mnaweza mkagombana, mimi na mke wangu tunaweza tukagombana. Ni vitu vya kufix, mnatengeneza na maisha yanaenda.
Sasa mpaka ile hatua ya mtu kutaka kujichoma kisu,
Mm.
kwa upande wangu siwezi nikasema kwamba walikuwa wana kelele ama shida za Marekani zinamsumbua.
Mhm.
Shida zipo, tunafanya kazi sote na hizo shida pia tunazitatua kulingana na uwezo wetu ambao Mungu ametusaidia.
Ndio. Mhm.
Ndio.
Ya naona lola zaidi sana melo tumwikyo video emo ya Mbondo. Ombo ya batu ta ule, yani ta ule mtu alotocha ale beni wala imanya bile beni.
Mm.
Yani batu ali anakimya lakini tawalo manyale beni.
Na mpaka sasa hajulikani.
Adi bino ta ule mtu na manyale beni na yakesola bile bitete byose bibo ta ule mtu ike.
Mm. Mm.
Ndio.
Hiyo tushimuonda tumanye ali mtu obile wikiwe msenge au abile alole ikyumya ebila shimuishiano au ebile o Tennessee.
Bo wale mwana wa balala Seke alimlala nako ngali mlala lake china kama shidanga nyamu chubwa lembe kama lembe bina lembe Alombwe amuchubwa Alombwe achima bakishinyi china la Seke.
Alombwe. Mm. Mm.
Ali mwana wa balala na ashena mya ebele na mya chano ito aidao lele lele la bichwa wambaka ichwa msenge ishailombya mbege tande bo mtotele nyama ekyumanyi bolochi
Mm.
Ndiyo.
wana wala msenge mushile mwenu hata mule mwenu hilombye kwamba nibo ine nili mwana wa fulani nileano nalonge obisilimba omango mone
Mm.
engicho karanto maarufu fulani wetu nibo iwa etabio nibo lakini iyo motenda kwelele kwene video yalwelwa bibo lolo alwile yo tatu nani ali mwana wa fulani ali mshi fulani anga watu fashi fulani epope halwile tibile wo ngali mzalendo mbondo atakajulishe babondo msao wa zarura.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wali mwana wa balala ali mwana wa balala shina manya kinyumba lakini Seke alimlala. Ndio
Okay. Ku highlight ulichokisema kwamba tatizo ni kwamba alikuwa na changamoto kidogo ya akili, si ndio?
hiyo sijasema hivyo.
Hujasema hivyo. Alikuwa anapitia changamoto gani maybe ambayo ilipelekea mpaka mtu, kwa sababu huyu ni kijana wa miaka 36.
Ndio.
Kama unaweza kutuelezea na kuweka wazi kwa watu kama unaweza. Ilikuwa ni changamoto gani iliyopelekea mpaka kijana wa miaka 36 kuweza kujichoma, 35 samahani, kuweza kujichoma kisu?
Ndio. Ndio.
Watu waweze kuelewa hapa.
Ndugu mtangazaji, utanipa ugumu kujibu hilo swali kwa sababu mimi siishi ndani ya ile familia.
Mm. Okay. Mhm.
Ingekuwa ni mimi kijana wangu ndo amefanya hivyo, ningejua na ningewajibu moja kwa moja.
Ningejua. Mm.
Pengine ni swala la kufata wazazi, na ningeomba ili mulifanye
Mhm. Okay.
kwenda kuuliza wazazi, si kwa ubaya, kwa uzuri, kwa nia njema.
Mm. Mhm.
Wazazi wawaeleze ni lipi na kipi ambacho kilimsababisha ndugu yetu Alombwe afikie hatua ile.
Mhm. Mm.
Kwa sababu siku ile mimi niliuliza mzee wake kabisa, je, kijana wetu Alombwe huwa anatembea na marafiki wa aina gani?
Mm.
Na mzee aliweza kunieleza kwenye gobaga, akanitajia majina ya watu ambao nimehifadhi, sitaki niseme.
Okay.
Akasema ni vijana ambao watulivu hapo kwetu, hawawezi wakafikia hatua ya kumzuru ndugu yetu.
Mhm.
Ndiyo.
Kwa hiyo ile ndo naweza nikajibu, siwezi nikajibu kwa sababu gani ama kulikuwa nini.
Mhm.
Unajua kuchukua kisu. Wacha mimi niwape mfano kidogo.
Mm.
Babangu alinitelekeza miaka ya kutosha, akawa ameenda kule Misisi, kwa wale ambao wanajua Misisi.
Mm.
Sasa kulikuwa kipindi tukianza kuzozana na mama yangu, anakuwa ananiambia ona kita so jobe, ubona kita so jobe. Nilikuwa nishaoa kwa mke wangu na watoto wawili.
Mm.
Asile neno ile ilikuwa linanikera mimi, kwa sababu hakuna mtoto ambaye huwa anakusudiwa kuachwa na mzazi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwamba mimi tu nimezaliwa sasa nikaa bila mzazi wangu wa kiume au mzazi wangu wa kike, hakuna. Sasa mama hakuwa anajua namna gani nilikuwa najisikia kwa undani nikiona watoto na wazazi wao, tena yeye anakuja kunigonga ile neno kwamba unaketa aso nitaka kujitundika na mimi kamba kabisa ndani.
Ulifikia huko?
Nilifikia.
I see.
Niliwacha pale nje, wanakaa nje na mke wangu. Nikaa nimetaka kuchukua kamba kabisa nijitundike kabisa. Bahati nzuri waliwahi kuja kubomoa mlango akanitoa. Ndio nikamwambia mama, siku nyingine baba ana akili yake, mimi nina akili yangu. Ni akili yake iliyemtuma aende huko, si mimi. Sasa ile neno kuniambia kwamba unaketa aso ocho inanichomaga sana. Ndio sasa kumbe wacha kuwa namtukana mtoto hiyo hilo tusi. Naweza toka kipindi hicho mama aliniita akaniomba radhi. Sisemi kwa ubaya kwa sababu Kibembe katika mila zetu kusema kwamba macho nene nkaacha ile te na osere manyemo,
Sio sawa.
Ndiyo.
Ndio.
lakini wiba vitu byose bwase lazima niseme hivi.
Useme.
Na kuanza siku ile amani ilikuja ndani, na mpaka hivi nina watoto 7 karibuni 8. Kwa hiyo masuala ya ndani mpaka Alombo afike katika kujichoma kisu, mpaka leo mimi nina maswali mengi sana ya kujiuliza, kwa nini kisu unavyoviona vinakuwa makali kwa kuchoma kukata nyama. Sasa mtu mzima achukue kisu tu
Sio kitu rahisi.
sio kitu rahisi sana.
Of course. Sio kitu rahisi.
Pale kuko point d'interrogation ambayo mimi niwaalike mwende kuwalala, mwende kuwauliza hizo swali.
Okay, of course hapo hapo.
Ndio.
Of course wakati unapewa taarifa ulitaka kujua pia na wewe ni nini sababu.
Ndio.
Najua hutaki kusema lakini nataka tujue kwamba je, mzee aliweza kufunguka na kukwambia?
Mzee hakufunguka na kunieleza tofauti na hivi nilivyoanza mwanzo kwamba alivyonieleza mkasa wote ulivyokuwa ndio kufunga kote kwa mzee.
Okay. Okay. Okay.
Lakini sasa ukikaa chini kama mtu mzima unaelewa ale yetu emwe eleo
Unaelewa.
Tano.
Ndio.
Baka tunalala nose bino tumutundo machana mshoka kengawe tuli dimanche nsungo niwe ulo mtu ashika presida ulia ayuja mwele ala ni wa kwanza wale wale ale wen ndalo ni machi
Mm.
kwa nini mume wako alifanya hiyo na tulikuwa wote jana? Sio shilelele no wayaka.
Okay. Katika watu ambao ulitaja walikuwepo, ulitaja pia na Hamisi mwana wa ng'ombe na jirani. Of course Hamisi ni mtu ambaye anaishi sio chini ya dakika 20 kutoka kwake hadi kufika pale kwenye eneo la tukio.
Ndio.
Je, uliweza kufanikiwa kujua how deep, yani hicho kisu kiliingia kiasi gani mpaka mtu ambaye anatoka Middleton aweze kufika na kushughulikia hilo tatizo na kwenda naye hospitali? Ilikuwa imeingia kiasi gani hiyo kitu?
Hamisi ana nyumba mbili.
Ndio maana nimesema sio chini ya dakika 20. Kwa sababu ukitoka Curtis na kufika kule pia it's almost 15 minutes.
Voilà. Na Hamisi hakuenda kwenye kwa muda ule ule ambao tukio lilitokea.
Okay.
Hamisi alienda sasa jioni kwenda kufuata taarifa.
Yana basanga hospitali.
Bakile ni isema sasa kwa mtaki kitende Ingereza.
Ah, okay.
Oh.
Amesema kumbe mimi mshikitende kitushe bcho sa muchunge tomanye ile etobeni na indani ya kone emo.
Ndiyo.
Okay.
Na twero lewe mlwachi bashi ya bose ne wa amishinja ndani amesha bitu bya translate mu translate bibochi byalombwe. Niyongo kwamba niwe mwele walwingira ndani kabisa. Nisababisha etemba eta ikone akwa ile temba ya luma tu ibwa.
Na ewe Amishi ali mwanafamilia wabo au
Bo shina manya parante ba kiba na amishi shina manya.
ndiyo.
Okay.
Mbakaniki amishi ali mshinyaka alombo ali mlala mango akili jwapo laba shike anga kembaka anga shike lakini ni kibi.
Au wale watani.
Bila shaka Hamisi pia tukipata nafasi ya kuonana naye pia itakuwa ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Kwa sababu kama unavyosema alifanikiwa kufika hospitali. Kwa hiyo tukiongea naye tutajua kwamba hospitali alikuta kuna hali gani na vitu kama hivyo.
Ndio.
Mpaka sasa una taarifa gani kuhusiana na anavyoendelea mgonjwa?
Anaendelea vizuri isipokuwa atakaa pale kwa muda usiojulikana.
Okay. Okay.
Lakini pia kiuhalisia ubongo ama haujarudi kwenye nafasi yake.
Haujakuwa vizuri.
Kwa ubongo bwenge taona watu make nafasi mpaka oli bichanga byana bya mutuchi wa maswali tulo lusuku bakilo lwa kwanza bile mungu bile waba anyway inashungwa msetinto sa okine mweli bino no
Ubongo. Okay. Mtu mwingine.
wa muwela se kya moto chewe waba bile anyway nishima ona subinangu ete 18 na ukiwa mweli no sekini we uki mulobe mwenyewe mnyumba.
Na nimejisikia kama mtu mwingine ameni.
Sasa aba potamwelewa lakini changana madama moewa petit à petit amwendelea byangene.
Kwa hiyo hakumbuki kama tukio lilitokea vipi.
Hapana, hakumbuki
Na mpaka sasa ubongo haujakaa vizuri.
kwa kweli. Ndio
Ni anesthesia ama kuna tatizo jingine?
anesthesia inachukuaga dakika
Yes.
masaa machache sana kwa mtu kurudi kwenye sehemu yake.
Kutoka. Na okay.
Inawezekana kulingana na hali ambayo mzee wake alinieleza kwamba alianza dalili zile ambazo nimesema za kuongea, pengine kutakuwa kuna sintofahamu. Ndio maana nimesema taarifa zaidi kabisa ili mimi na wewe na watu wengine wasikilizaji na watazamaji kuzijua kwa undani, ni lazima familia.
Okay. Okay.
Iyo moto chani mbona alombwe ya kili bino enda mwele ke juu ya mwashungele eochwa ofamilia.
Okay.
Ndio
Nao watenda nivo ewe Alombwe aelwi ana muhopitali kwa muda mrefu. Uyi ana mwela hopitali au uyi ana hato vashi vamololewe au o ichwa bino.
mtangazaji ni munukuu yana hali ya hospitali nda ushiki bya nafasi ni bwele nafasi bene nabata na chimba we, lakini ni munukuu eno ya chwa ibuchi ya wala.
Napenda familia. Hospitali. Hapo hapo kwa mzee, na mi nafuka sana taarifa aliyokupatishia mzee. Umesema kwamba alikuwa na hali ya kuongea ongea, na kwa Kibembe ukasema alikuwa na hali ya kuongea mitombo, na nukuu ulivyosema.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na hiyo unasema umenukuu kutoka kwa mzee kabla ya hii tukio.
Ndio. Ndio.
Hii ilikuwa ni siku ngapi kabla?
Mzee alisema ni siku mzee alisema ni siku moja kabla.
Okay. Kwa hiyo siku ya pili.
Ndio. Ina maana leo tuko Jumamosi,
Okay. Na tukio tokea ilikuwa ni Jumatano.
Jumatano, Ina maana ilianza siku moja kabla.
Okay. Okay.
Nawe no wamba kama Mungu bya manga. Mwataka muchembe chembe neno sintendeshe binishiki.
Tatuna wanyamanga mpaka obi mwene mboka.
Nilimwene mboka yaba tulata kibuli ni ukweli, lakini pia nili mwani no mwani mnyumba.
Wewe Yes.
Ndiyo.
Of course tunaelewa ni vitu vya familia. Maybe unaweza ukaambiwa kama kiongozi lakini ukapewa limit fulani ya kushare information, tunaelewa.
Obanda obanda.
Na sisi hatutaki kutoa information ambazo hutaki kuzitoa ikakuingiza kwenye matatizo na mtu wako.
Ndio.
Lakini ulichotuambia tumeshukuru na kimetosha. Nafikiri ambao wanaelewa wameelewa ulichokisema, umeishia wapi na umeacha nini.
Ndio.
Lakini kwenye kutaka tu kufanya resume ya ulichokisema ni kwamba ulivyoongea na mzee amekwambia kwamba ndugu yetu alianza kuongea ongea mitombo siku moja kabla, asubuhi yake akawa ameamka, akaenda, ilikuwa na jikoni?
Alishuka kwa sababu nyumba yao ya kina Alombwe ina choo mbili. Choo moja iko juu na choo nyingine chini. Kwa hiyo yeye badala kutumia choo ya juu alishuka kule chini kule.
Akashuka ya chini. Na alikuwa anatoka wapi kule juu?
Na alikuwa toka kwa sababu alilala chumbani kwa baba yake, walilala chumba kimoja na wazazi yake huo muda. Wazazi wake
Mzee alimtoa chumbani kwake akampeleka.
ndio, kwa sababu mdogo wake hayupo huko kazini, kwa sababu ukalala peke yako chumbani kwako, taandika hapo kwenye chumba chetu hapa tulale.
Huyu ni mtu wa miaka 36, alikuwa chini ya uangalizi fulani manake.
Alikuwa chini ya uangalizi, ndio.
Okay.
Kwa hiyo asubuhi sasa ndo akataka ashuke chini kujisaidia, na mzee alivyoshuka tu akakuta hilo tukio tayari ya ndugu yetu amesha jichoma kisu.
Jichoma kisu. Okay. Sijui kama una cha kuongezea hapo Isosonyo.
Ini shimunda ni manyi batu bose bamanye bamwitocha alwichoma yani uchoma longela nafasi bene mbo obene.
Mbo shina manya na
No taarifa.
Namanya talo welwayo ingi.
taarifa. Mbo amin enda ena parti manga. Mtima uchu ana fashi fulani, miku kana fashi fulani. Kwa hiyo kama ni wayo ali uke hano angali uke bino angali uke bino nina chimba huko.
Ulisema nini kiliharibika?
Itimba.
Inakaa upande gani?
Ishina manya sha anatomy.
Huwezi jua.
Bangange bana manya itimba kyo fashi fulani sha ina sha eta anatomy lakini niki itimba kyo ana nda monga na miso olu inose.
Ndiyo.
Okay.
Ndio.
Hii tunachokifanya si kwa ubaya, ningependa watazamaji waweze kuelewa, ni kutoa taarifa kama ilivyokuja, kwa sababu wengi wanakuwa wana taarifa inapokuja kama hivyo, wengi wanakuwa na mengi ya kuongea, ya kweli, ya uongo, ndio maana ya kufanya kitu kama hiki.
Ndio. Ndio.
Na kama mtu mwingine angelifanya ni kuanza na mwenyekiti wa ule mtaa, huyu ndio mwenye mji wake, lazima habari zote zitakuwa nazo, na ameweza kushare na sisi ambavyo aliweza kushare. Kama uliweza kufuatilia mwanzo hadi mwisho umesikia, lakini nafikiri kinachofuata ni tutajitahidi sana kwenda kuonana na familia kama wataturuhusu, lakini hii ni familia yao, ni mambo ya familia. Tunaheshimu privacy yao, wakituruhusu tutaongea nao, wasipoturuhusu basi tutaishia hapo.
Ndio.
Lakini nafikiri mengi umeyasikia na umeelewa nini kilichotokea.
Ndio.
Mimi niseme tu kiongozi, tumeshukuru sana kwa kuturuhusu na kutukaribisha.
Ndio. Ndio.
TV yetu ndo bado imeanza, si kwa ubaya.
Ndio.
Sisi hatutaongeza maneno.
Ndio.
Kile ulichokiongea ndo tutapeleka hivyo hivyo.
Mwe ebibo.
Wala caption hatutaandika sijui nini, wewe mwenyewe utaona.
Ndio. Apa bebe Elvis.
Hapana.
Asho yokomba ono umsawa mandi ono.
Hapana. Hapana.
Asho sacha batongana ngana.
Hapana.
Nkaji mushaji weno nabyo bibo.
Ah, ni kweli.
Bibo mo os. Mule bana baba bembe mmangu amisawo ile motenjwa ya kweni.
Ya kweli. Yes.
Mpaka Elvis achokomba mwenyekiti kasema sasa hivi. Besu chofungula bino tofauti mwanju chosa.
Hatuwezi kuandika kule kwamba mwenyekiti kasema jamaa alikuwa na kichaa. Hapana. Hatuwezi kuandika kitu kama hiko. Kwa sababu hujasema hivyo wewe.
Shesha tenda bibu ine.
Lakini ulisema alikuwa na matatizo tu ya matatizo fulani ambayo ilisababisha awe chini ya uangalizi wa familia, kulala akawa amelala chumba kimoja na wazazi wake.
Ndio. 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 Ndio.
Sawa.
Na enge toshimo na bala basebani bwe bamulolelo mbele yabechuya ofamilia mnasanga matubwela maswali matona tocha familia ila tumutochelemo ila mungwemo mitandaoni kajwa watu amanga banja state bano state tabaiki ila tusange twamanya gisi bitoshotocha ulya ombele yani bahazi ya batu bamanga mungwela mama majibu na maswali oshisa ku familia ile.
Ndio.
Lakini tunawaahidi tutafuatilia, tutaongea pia na mzee Hamisi kabla hata tujaonana na familia. Familia nafikiri itakuwa sasa ni kwenda sasa kumalizia tu hiki.
Ndio.
Ndio.
Yes. Lakini pia President nitaenda nje ya mada kidogo.
Ndio.
Ukiachana na hii swala ambalo tumekuja nalo hapa, lakini pia tumekuja kuitambulisha TV yetu kwako.
Ndio.
Ndio kitu tumekifungua, hatujakizindua rasmi, lakini lazima tumletee mwenye mji wake kwamba bana kitu chetu hiki tumeanzisha kitalenga hiki na hiki na hiki.
Ndio.
Huku hatutoa mauzui mabaya, hapana.
Ndio.
Tuna challenge yetu ya mpaka jikoni ambayo inakuja kusupport madada na makaka kujua kupika. Tunakuja kukumbusha waume za watu kwamba bana sio tu mwanamke wa kupika, unaweza kumsaidia pia.
Ndio.
Ile zana kwamba mwanamke ameumwa nikimsaidia sijui atasema kwamba nimechukwa, hiyo itoke. Ndio lengo la kuja na hii challenge yetu.
Ndio, ndio.
Nafikiri umeshaiona na vitu kama, lakini sijui kama una nini cha kuongea kuhusiana na hiyo challenge.
Ndio. Kwa upande wangu mimi niwapongeze. Mtu yote anayeleta maendeleo katika jamii bila unafiki ni mtu wa kupongezwa. Mimi niwapongeze. Nilifuata mpaka jikoni yako leo. Na mimi nilikuwa nyinyi wote
Tulikuwa sisi wote. Mimi ni mweusi sana, huwezi.
Na mimi nilikuwa napika zangu mayai pale, nilikuwa nakaranga mayai pale.
Na tulipika mayai pale, ulikuwa na copy nini?
Niliona. Niliona. Antuka mimi nilipendezwa nalo sana.
Ndio.
Ni jambo nzuri sana.
Ndio.
Banta bikite. Bibote mfundisha banite. Sina bana ba match. Hasa kama oya mweta suivi tale ujinga. Mko mnaelimisha, Ni jukumu gani la mzazi wa kike kumfundisha mwanae kupika?
Ndio.
Mimi najua kupika. Sawa, na ni mwanaume. Mke wangu yuko pale namsaidia kupika mara nyingi sana tunapokuwa amejifungua, ni mgonjwa au kachoka tu, nikijisikia nipike napika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kule kupika haiko sio ndo ujinga.
Anayesema kwamba ndo ashichukwa ewe uki mjinga au no aelimishiwe.
Mm. Ndiyo.
Lakini ntwitea omutabi omu ulye mwabinda.
Ndiyo.
Okyo ule ujinga. Kwa hiyo mimi niwapongeze, muendelee na wazazi wawasapoti na tuwasapoti mpaka lo babembe eto bweto bwengo bucho bwashira twanu kuliko support byetu tukyo support bya Magufuli.
Ah.
Mm.
Magufuli ashi wa anamya ngwa oh Magufuli atenda bino shishi ngashicangasa bya wenu
Hakuna.
shishi taarifa cha wenu, lakini mwana obe
Imufuatilie.
omungwe tumufuatilia mwana obe, lakini byabange bato washi anasi kebe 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 ete abo alwa ekibini.
Tomufuatilia.
Lakini omane maoni imuchwa TV bene katena ndo chini longi ayo wa Sun TV mwachola malenga mangene ako mango pika simu mumango buke undo mbaka mona mango pika simu mango sango bakola bilibwe
IYC Sun TV. Eh.
Waandaa.
sango wanda.
Mm.
Lakini mango mwasanga ni mwekela nyama wamboka
Eh.
Uko kwenye pensi kabisa.
wasanga kiwa ni mputola ni lani ni mwekela ni na bane bana bibi mango eta bibo
Ndiyo. Mm.
Eh.
na bato mango karisha badi mango ngwa abole omungwe anto kama malenga mangene manga sana na mwenza je support elo mbakalo abe chuma ndai tweso uwelo mwisho shike banongo bocho kolo nyumani itu musupport, lakini aibe niwe mandana ele mbele mwa tuso support bate bate na mchango sawa muyenge studio mbakalwa changisa bina bya mabalabala bya buchamanga na maxida mwatulia mabocha basa bato bamango changa wa mango zungumuza
Mm. Ndiyo. Mm.
Ndiyo.
ele tu yangene manga sana, lakini binona ni muwele ebe etu yangene obatu bange, lakini wasanga ni mwana ali nuwa ninse anu washe wa ondawe tabile byangene pia.
Ndiyo. Ete awo atenda nse.
Ndiyo.
Enishimona itoche lubaka lwa hano tonyike tuli na lubaka lwa manga.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini ukiwa ile pini yani we wapata ni bachi lubaka losimamie tokimona bamere
Ndiyo. Ndiyo.
Kiboko yote.
ulumbachi unatubwela vile usu
Ndiyo. Ocho ni ekyo kyolimbukeni kama mwanza dakika 3 te kwa mfano twalo chimenya mzee mtafuni ula 24 era nyama yose kama mwalile nyama yose yake erwale ine iwalo shani muchela yose na wambaka balo olo gara sama konganya ngiti, lakini meshi wake wakilolela nyama.
Ndiyo. Mm.
Ah, nilikula hata mimi.
Ala, yeah.
Na hivi sawa mama. Hapo kwenye kuchoma ndo kwako hapo.
Lela nyama ile sawa.
Nalo cha nyama yose mama platomo ine nalo anje na saa 3 mpaka 11 yolo yeno
Ah. Ndiyo.
Ah, pole sana.
omungwe naba wambaka mwenyekiti pole
Acho so chache mimi.
acho kambi mwinshita
Eh. Eh.
Yeah.
busu bwa achwe sisi owe lakini yenda usiye mbona bila tabili sawa, lakini
Ndashi. Mm.
Ndiyo.
soke angenyo oke tana luchi o ho ekyo ngo no uwezo wa uita yo itu omungwe ho kyo limbukeni nkama welo chi o tushima toli lumiana oshikala oli lumiana
Ndiyo.
ni muchela nyama esikwa ni machibaka chaine chibubope.
Okay.
Kwa hiyo wito wantu apata miwete apana miwechi nose bisilemba byose bilya so uyungo watele chino bi tena bakalwa meshe na bunge lo leo lo lela ube wa watele chiwe omungwe na mtu akyomanyiwa obisilimba o ebonde ete o tukyo leo tuko changa ebondo tuko changa olubaka tukyo olubaka kameme ate walombwe shikama mondo wenge no vijana shikama kyo changa sina monaka
Ndiyo. Mm. Mm.
Asilimia chache sana ndo wanaomjua.
omungwe bani bakewa, lakini seke walombwe ali ntuwikiwe nyakyo lombwe ntuwikiwe. Sasa mtu mangote wacha kulwa ite atakatwa chakula so yote atusho wana ata emo hu uba mto mpaka lili chitole la mto lile ipondolo oyobe ifaida yobe omungwe beni tango chembe nina wano tamushi mongo cho esana
Mm. Tucho.
To.
omungwe Baka nikyo yote a nikyo mone a nikyo changa ikyo tana byose bino.
Mm.
Tushaiki ni ombwe ano. Ndi ongola falanga. Chozo oto ambaka umbuka.
Ndiyo.
Ono wambaka bala batu basatu nsi bachanga.
Mena tena mena.
Mbo mela. Malu ono ekyano lochewa.
Ndiyo.
Malu na onge bene bali basatu na ibalenge China.
Na William nafikiri.
Na William. Omungwe.
Ndiyo.
Lakije iba ambaka seba ekini mutumsenge.
Bo.
Bope.
Lakini ona sasa mada ya mtu asubala ingu sasa. Tunaona mwana wa machi shitinda ke China kile mwikewe bene.
Tumiki.
Mwikewe Takyolala uchu.
Tumtaja Kusubala.
Si sha mwande.
Dada wa group.
Sasa sichanga falanga tusichange.
Nawaza.
Kimya.
Nawaza kusubala.
Bino ono tu mwambaka bino adu ucha mwele hata mto ikomando kwamba niwe abenu fulani wa ule wakile washendelea bila. Taule.
Ndiyo.
Ono batata na ono group ya babondo na msawalu hilo kimya. Kimya. Lakini mu misao ya hovyo ikweshe poli ya batu ba shitendi itende itende itende. Amona.
Ni kweli.
Kwa hiyo swali yobele yangene oba kama kujitokeza itea.
Ndiyo.
Itea. Ili tangene manga sana. Asomi wechi to mangutole itea. Bakarundu skolo lwane mesholo lolo. Ndio.
Na enge ni momona ele mbakalwa twalupati bachi hano na uli ipindi alo bwela misawa yote akini balubelili anu shike kama enge na initokeza mbo ya wisha eloji
Wa musina.
Bope.
vamose
Lele
Na bange bamutenda nibo mungu wao bachuke mima wakenge.
tabaikebyo.
Tabike ebyo.
ina ni motenda kwamba niwe eno mada yenu emushi mwachange shili ingi mushi mwengechinge mada lakini ono mpaka matoche wani machate anyamalo teshile munu unaona ni machoni lo yelo anjuka ya kengano kakambe yunu kwanza ono mtaki upitiwa
Ndiyo.
kwa lile wipiti tuto kama nitakite akite
Ndiyo.
Ndiyo.
mchwa kenge chuka kenge wambate tale tale binse ano ataba mama bama tabaike lakini bajifunze etina wani mwele acho chicho hano abe omungu ifunde
Oya kamale achi.
ye asangwa manyi ili motela longo wani mwacho chicho shokojo wani mwana asangwa manya itea ichuka kengu wifunde natoka tuna kwamba nibwe mwana wa nlome achwa waseke na wa machacho wa winyake socha mufundishe etabino nyake mufundishe te abino bakalwa ole wiya ole kwa mwana fulani abe montende binga itea akite omungu ekwifada ya mama lakini uli mama ena namwe tetekwe kimwana acho fulani
Polololo.
Okay.
yomba wake no wake achwenda wali aya sasa meshi na iti wananjisewa akolokwa bakalowa kuno la mwana alobe
Ndiyo.
Aya. Sawa, sisi tumeshukuru sana. And guys, tumepewa baraka, full baraka kwenye challenge yetu ya mpaka jikoni. Madada tunakuja jiko mpaka jiko.
Ndio.
Yes, tumeshukuru sana kiongozi, lakini tutakutafuta kama tulivyoongea, tuna mengi sana ya kuongea.
Ndio. Ndio.
Tuna barua ya vijana kwako, tutakusomea siku hiyo.
Ndio.
Tuna maswali mengi sana.
Ndio.
Ipo siku tutakutafuta rasmi kwa heshima kabisa, lakini tumeshukuru, tumekutokeza, lakini umetukaribisha.
Ndio.
Asante sana.
Ndio. Kwa upande wangu njooni mjisikie amani.
Ndio.
Asante sana.
Haya.
Tutashitwa na kenga mpaka machabo chuka kenga.
Ayo tayari eh? Ndio ile nyama tulikuja.
La nyama.
Shike.